Ili taifa ni la kwetu, Tanzania ni nchi yetu. Nchi hatutamwachia mtu kwamba huyu ndiye anayemiliki. Hapana, ndiyo viongozi tunao, lakini Tanzania ni taifa la Watanzania.
Kabla sijawaekea video ya Clemence Mwandambo muweze kuona na kusikia kile ambacho alikiongea ambacho kimesababisha sasa hivi amekamatwa tena. Naomba munisikie. Mimi nilikuja mara mingi sana na nikawaambia kuwa pale Tanzania, number one, hakuna uhuru wa kuzungumza, wa kuongea hata kama unaongea ukweli. Namba two, pale Tanzania hakuna haki yoyote ile Watanzania wako nayo. Na nikakuja tena nikawaambia kuwa pale Tanzania kama ni watu kushikwa, bado watu wanakamatwa, kama ni kutekwa, watu wanaendelea kutekwa, na kama ni kuteswa, watu wanaendelea kuteswa. Mimi nikawaambia vizuri, nikawaelezea, ingawa machawa wengine wa Samia Suluhu Hassan wakakuja hapa wakanitusi vibaya sana. Nikawaambia ni sawa, nitusi, ila ninachoongea ni ukweli. Leo hii mnaona, mmejionea wenyewe. Nitawaekea muweze kusikia kila ambacho Clemence Mwandambo alikizungumza. Nao uniambie katika hayo maneno ambayo Clemence Mwandambo alizungumza, ni lipi ambalo si la ukweli ama ni kipi ambacho alikiongea kibaya hadi anakamatwa? Maana yeye alielezea vizuri, akasema kuwa kama ni dini, acha ikuwe dini na acha kuleta dini katikati ya siasa. Mnajua sasa hivi Tanzania wako na vita na ni vita ya kumuondoa Samia Suluhu Hassan mamlakani. Sababu ni gani? Tunaijua vizuri. Samia Suluhu Hassan aliweza kujiteua kama rais na akajiweka mamlakani yeye mwenyewe kama rais. Maana siku ya uchaguzi tarehe 29 tuliweza kuona kulikuwa na maandamano makali, maandamano makubwa, vituo za kupigia kura zikachomwa, kura zingine zikatapakaa kila mahali kwa mitaa zikamwagwa, wengine hata wakapepa na masanduku ya kupiga kura wakaenda nayo kabisa. Lakini Samia Suluhu Hassan aliweza kujitangaza kuwa yeye ndiye mshindi na ameshinda kwa asilimia 98. Karibu ashinde na kila kitu. Sasa ndio hizo hizo vita ambazo ziko pale Tanzania, ambapo Watanzania wanang'ang'ana, wanajikaza waweze kupata haki yao. Maana sasa hivi hata kuaccess mitandao ni shida. Tunaambiwa kuwa ule mtandao ambao wameachiwa peke yake ni pale TikTok, ambapo pia ukiposti si tunaposti tu hivi hivi. Maana mnaona Clemence Mwandambo ameweza kushikwa ni kwa sababu ya zile video amekuwa akitengeneza akiweka pale TikTok. Pale Tanzania kuaccess mitandao mingine yote sio rahisi, maana serikali ya Samia Suluhu Hassan iko na uoga, wameogopa, wanatetemeka kwa sababu wanaona kuwa ikiwa wataachilia na wawape Watanzania uhuru wa kuzungumza, wa kuongea chochote kile, Samia Suluhu Hassan anaelekea kubaki. Na ndio maana wameamua kuwafinya, wameamua kuwatesa, wasije wakatokea wakaongea lolote lile, maana wako na mengi ya kuzungumza. Vile tunaongea hivi, niko sure, niko na uhakika kuwa Watanzania ni wengi sana ambao wako na mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusu taifa lao Tanzania, ama kuhusu kile ambacho Samia Suluhu Hassan anawatendea, amewatendea sana sana katika yale mauaji ambayo alifanya tarehe 29. Hicho ndicho kimeumiza Watanzania wengi sana, lakini kwa sababu Samia Suluhu Hassan amejua, akasoma kabisa, akarealize kuwa Ikiwa ataachilia Watanzania waweze kuongea chochote kile wanataka kukiongea, mambo itaenda kuwa mabaya, wataipindua serikali naye ataenda nyumbani. Na ndio maana ameamua kuwakazia vile ambavyo amewakazia. Ndio maana Watanzania sasa hivi hawana freedom of speech, hawawezi kuzungumza na kujieleza na kujielezea kile ambacho kinawasumbua ni kipi, yale ambao wanapitia ni yepi, hawawezi kwa sababu Samia Suluhu Hassan amewanyanyasa vile anataka na amewanyanyasa hadi akawaweka mwisho. Ndio maana tunaona wale ambao ni mmoja, wawili, watatu ambao wanajitokeza angalau kuzungumza kama huyu Clemence, ndio wao kidogo kidogo unasikia mtu ameshikwa, amefungwa gerezani, ametekwa, amefanyiwa hili. Na hiyo ndio changamoto kubwa sana iko pale Tanzania, na ndio maana tunasema kuwa Watanzania wamejaribu, wameng'ang'ana, wamepigana, ila tu kuna wale machawa wa Samia Suluhu Hassan ndio wamekuwa wengi. Watanzania wanajaribu kadri ya uwezo wao waweze kuikomboa Tanzania, waweze kuwa na uhuru wao kama Watanzania, lakini Samia na machawa wake wanaendelea kuwazidi kila siku. Ndio uniambie sasa, leo hii Clemence Mwandambo ameshikwa, amefungwa gerezani. Tunajua Tundu Lissu pia ameshikwa. Hao watu ambao wanaongea ambao ni maarufu pale Tanzania wakija kufungiwa wote kabisa, ndio Tanzania itatulia, ndio hamtasikia lolote lile likiongelewa, na ndio sasa Samia atatokea na aanze kusema kuwa Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania haina shida, aseme hata wale ambao waliandamana si wa Tanzania. Anyway, sisi kile ambacho tunawaombea Tanzania ni kuwa muweze kupata uhuru na haki ili muweze kuishi na amani, mkuwe na freedom of speech, muishi tu na amani. Hicho ndicho ambacho tunawaombea kama Watanzania. Mimi nilipoenda kusikiza video za Clemence Mwandambo, sikuona kile ambacho angeweza kushikwa kuwa amekiongea kibaya, na naenda kukuwekea hiyo video ambayo Clemence Mwandambo aliweza kutengeneza kuhusu dini na akauliza vizuri sana. Hebu msikize Clemence Mwandambo, na ukiendelea kumsikiza ni kuombe kitu moja, uniwekee like kwenye hii video, na kama huja subscribe, subscribe kwenye hii YouTube channel. Hebu msikie.
Mashehe na ubwabwa wa Wakristo. Dini bwana zinanifurahisha sana dini hizi. Sasa na huo mpunga akilima Mkristo, kapalilia Mkristo, utaujuaje? Mfano mpunga kalima Mkristo au kwa kuuzia Mkristo, utaujuaje shehe? Je, na uchi wa Mkristo nao huupendi? Nauliza swali, duka la Mkristo vipi na biashara ya Mkristo? Nyinyi mashehe nyinyi, hebu iacheni Tanzania, acheni. Nchi ni tofauti na nchi zote za Kiarabu huko. Hebu acheni huu utamaduni wa Kiarabu, achaneni nao wa kipuuzi. Dini zote mbili, Ukristo na Uislamu, zote zimeletwa. Sisi ni Waafrika, ni Waafrika na ni ndugu. Acheni ujinga. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka mimi.